TV kama ilivyo ada ni Jumatatu ambayo tumekuja kumtembelea Masai Nyota Tatu. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Young African. Tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia sasa hivi vitu vinazidi kutaradadi, hasa hasa huko katika mitandao ya kijamii pamoja na katika swala mazima la soka hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Masai Nyota Tatu ambaye tunakwenda kupiga naye story nyingi sana. Masai, mambo vipi?
Ndio. Safi salama, unaamkaje Ndito? Yeyo, salama.
Safi.
Najua kwanza ni vile ambayo niwaona, nikumbuka hii juisi ya watu wetu hapa.
Watu gani hao?
Siku hiyo ambayo mimi nisikia mtasangaje kitasangaje ile mipira. Nisikia tu la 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 la. Sijui nani pale nitoa assist pale kwa Joseph akanda nao akanda mtu pale. Nikasikia kwa. Unajua vile ambayo nifuruga hapa uwanjani? Enifuruga enikata enifyeka enifyeka ikaweka katikati. Nikasikia mwisho hiyo hadithi, kumbe ile ni ndondo.
Yupi huyo?
Ile nani? Ile Musa Joseph akanda nao ambaye ni wakanda nao.
Joseph Akandwanaho.
Ene wakanda nao, ene mkanda na mpira. Yule ni mtu ambaye ya kukodi. Unajua nigundua kwamba Ngai analipa hapa hapa. Mungu enechoka hii gharama ya kuja kununua kuni baadaye.
Ngai ndo.
Enechoka kununua kuni baadaye ya kuchoma watu, ekatenyengesa automatic hapa kwa hii dunia. Vile ambayo utafanyia mtu hapa na wewe ukifika pale unafanyiwa hivyo. Tunaona vile ambaye wanacheza mipira yao wa ile wanacheza na Singida. Refa ikasaidia wale jamaa kuchota mlenda. Sasa siku ya kula ndege, ndege inigeuka inekula simba akiwa inekufa kwa kichaka.
Masai, hebu rudia kwanza lile goli tena lilotangazwa.
Nisikia pale, anakwenda na mpira inekata kona ya kwanza ya pili ya tatu, sijui nani netoa assist pale kwa Joseph akanda nao la kwao. Chali. Nikaona watu enenama hivi, alafu Joseph akanda nao emeruka hivi, nikasema engaraido. Unajua ile pesa ambayo inapewa milioni 20, eninunua crown.
Kweli?
Ya ninunua ya mtaani. Kule kwao sasa hivi inakunja shoka.
Umemwona wapi?
Si mimi ile si nilikuwa na wasiniliana na rafiki yake kule ambaye anakaa karibu na kwa Yoweri Museveni. Unajua ile aucho na ile pale ni kwenye kijiji yao inakaribiana. Sasa Aucho naye na rafiki yake moja tunanijua, kaniambia unajua akandwa nao ene kanda mtu kule, na sasa ile pesa ambayo inakanda mtu hapo inapewa ile milioni 20 inaenda inachukua kirauni kule kwao.
Sasa hivi anaendesha
Ena gari inakunja soka na wale jamaa mpaka sasa hivi wanakuja na ngalawa ya miti na ndio sasa hivi wanafika hapa sasa.
wewe wamekuja na nini?
Na nini?
Na boti ya kifahari.
What?
Hawana shida, wanafurahi kweli kweli.
Najua mtu ambaye ananichekesa kwenye yote ni mtu nani ile? Kuna kijamaa yao moja anaitwa Ahmed Ali. Kanasemaje? Tutakwenda kuvuruga pale, kuchinja na kumwaga damu, kuvuruga bahari itaenea damu na rangi nyekundu ya si wale jamaa wa Mlandege. Nikasema engaraiduo, wewe umchape Mlandege. Kikombe ifuke maji hapo ikuje hapa, nani nikwambia?
Kwani kabla hawajashinda huo ulikuwa unajua kama ndege anamshinda?
Mimi ninisasema mapema kabla siku ya kwanza tu nikasema ile kikombe hairuki maji sababu hii timu yao inakwisha habari. Hii ngoma ukipiga kipira ya kwenye kifua inatema damu. Hamna mtu hapo. Timu yao kwisa habari yao. Unaona Onana? Walisifia siku ile moja tu ni kama ndege ni kunyia mtu kwa kichwa. Bahati bahati. Hamna Misiko ni enyewe kwa kwanza inatoka Arabuni inafika hapa hakuna mipira ambayo inacheza.
Nani?
Misiko ni ile ya Kimakonde hakuna kitu. Sasa nikauliza Yanga tungefunga hiyo mkoko kama vile wenyewe wanafunga fulu mkoko, tungekuja na hiyo kikombe hapa.
Umesema kwamba nyinyi mlianza leo mashindano. Sio shida zao hizo.
Unajua Gamondi enesikilia mbali na engineer. Tunekaa tukasikilia nauli ya kukaa kule, pesa ya kukula na ya kulala, kwisa habari yake. Tukaona na ile milioni 100, milioni 100 hata haitoshi. Lakini wenyewe utasikia tunapata milioni 70. Hii 70 unapata nyinyi mnapata. Sasa sikilia vile ambayo sisi tunachomoa waya hapo mapema na kurudi kwa boma kuja kufanya maandalizi yetu ya kuandaa vile mashindano yetu hii ya nini ya kimataifa.
Sasa maandalizi gani mpaka mwezi wa 3 kwa sababu mngecheza kwanza Mapinduzi Cup?
Tuko tunakimbia hapa kwa njia tuna matumbusi pakapu makati tunawaachia hao wakacheze hao wasee ya mikia. Tukajua kabisa wale wakicheza wasee ya mikia haitoki ngo. Ona sasa. Wanatoromoka majina yao. Majina ile nani kantwa nao enesa kuwa jina yake kubwa.
Jina yake ilikuwa kwa sababu yule mtu ambaye anacheza naye anacheza na watu wakubwa, walikuwa wanajiita ni wa kimataifa, lakini sasa hivi hamna mataifa wala mitaa wala kata. Sasa hivi ni sijui ni wa kijijini. Ya, nani ya wasea mikia? Kwa habari yao. Ukitaka kujue ile tano ambayo tuliwafunga ndio inaleta mkosi. Mpaka leo tano ambayo tunawafunga ndio inaenda kumaliza nguvu yao, hawezi kwenda pahala ingine yote.
Taenda wanakuambia wanacheza nusu finali.
Tano ukipigwa mawe tano inaenda kusababisha hata nguvu ya kukwepa mawe moja ugesi.
Ah, wewe.
So unaona ile ngai vile ambayo inalipa. Walifungwa na Singida moja ikaongezwa dakika 10 kwenye ubao, kwenye kibao inaandikwa 6. Refa ikaweka dakika yake ambayo ni ya kwake mwenyewe.
Lakini Masai, unajua kwamba jukumu la kuongeza dakika ni la refa, sio nyinyi.
Na jukumu ya kupunguza dakika ni ya refa, sio si mashabiki. So unaona na kwao dakika ya wanaweka dakika 5 pale, dakika ya 4 refa inakatisha mipira. Ngai inalipa hapa. Ukitukana mtu hapa, ukienda pale unaona unatukana, hata hujui unatukana makosa iko wapi.
Simba karibu.
Inalipwa deni yake, na ndio maana tunenyamasa tule tutoto Simba kitoto kimya inanyama sana. Mpaka leo unaona sasa tunatamba kwa hii miji, ni sisi ndio tunatamba kwa hii miji.
Nyinyi ndio ambao mnazurura mnaongea ongea.
Ni miji ni ya kwetu. Wewe kuna mchezaji gani pale unaweza kuchanganisha na Pacome moja? Pacome moja ni sawa sawa na Onana 10.
Sasa mbona mkuwachezesha?
Sisi hatutoi bunduki kubwa kwenye sindano ndogo. Sisi bunduki kubwa inatoka kwenye vita kubwa. Tunataka tukutane hapo, tukutane na Misri hapo, tuone tunakutana nani, hii inaitwa nani? Ali hapo, tukute tunakutana hapo na nani hawa na nani hawa na wapi hawa? Wydad Casablanca. Tukutane na watu kama hiyo. Sio unakutana na wachezaji ambao hata wakikutana na Singida tu watoto yetu wakiwafunga moja ni kutoa ni mpaka msamaha ya refa ikuje.
Hivi umesikia kama Simba katambulisha mchezaji leo? Mashine hiyo, mshambuliaji mpya.
Hiyo itakuwa ni generator utaniambia.
Huyo bwana anaitwa Omar Jobe.
Walianza na ile kichwa ya karanga, ni kichwa gololi inaitwa nani? Oh, Ntibansikisa ambaye sisi
Banzongi.
Ambaye ilikuwa kwetu. Wakaanza ni mchezaji kubwa. Sasa ile mtu ilikuwa kwetu. Sisi tunatupa wenyewe unachukua ni mchezaji kubwa. Wana vile ambaye ilikuwa sasa hivi. Kanarukaruka tu juzi hapa kane sukuma kanaenda nje kwenye mabati kule hamna kufunga.
Lakini anataka afunge pale.
Wale wakianza kutasangaja jina ya mchezaji unaweza ukasema dunia inatoromoka hapo. Wangoja sasa uone hiyo maneno hiyo mchezaji.
Mchezaji umemuona?
Si, mimi si ni wanasema mimi hata kama sijaona siogopi. Walitambulisha Chikwende, Tanzania ikatetemeka.
Nani?
Chindwe Kindwe Chikwende. Ina majina yao, wachezaji yao kweli hatari. Tanzania ikatetemeka vile ambayo wanatangaza. Wanatasangaja mchezaji kuingia hapo. Hamna kitu. We maneno ya Ahmed Ally ungesikia unafikiria hata mipira ungeangalia. Singewezi kutazama.
Lakini umemuona nakwambia huyu anaona ni striker kweli kweli.
Mutasangaji, ngoja nikwambie kitu. Ahmed Ally vile ambaye ameanza kusema tunakwenda kumwaga damu ya mtu pale Zanzibar, mna mtu ataruka pale, tunachinja bahari yote itabadilika na unyama ya kijinsia inaenda kufanyika pale. Wanafanyiwa unyama ya jinsia wenyewe.
Sawa.
Si unaona ukatili ya jinsia wanafanyiwa wenyewe. Na tena ile ni sijui ni ukatili ya jinsia gani ambao wanafanyiwa. Kufungwa goli moja hata iongezwe ya pili na usindwe kutoa hiyo goli moja mpaka mwisho.
Lakini walikuwa na bahati tu, watu wanasema hivi.
Hamna mabati eti mabati. Hamna bahati mbele ya wachezaji kama una wachezaji wazuri. Wachezaji mzuri kama ni kucheza hiyo mchezo itachezwa na magoli yatapatikana. Mbana sisi tunafunga kwa Liali. Unakumbuka siku ile tunatoa tunaduliza ile goli Pacome inapita kwenye kichaka ya watu katikati ya watu ikaenda kufunga.
Pacome.
Sasa ona vile ambao wenyewe wanacheza. Kwa ile watoto kale ka nani kanaitwaje? Mkanda kama kanda nao. Kanda nao.
Joseph.
Joseph ya kandwa nao. Kene sunguruka hapo kwa hiyo kiwanja kene fyeka beki yote ya wachezaji ya Simba. Na hiyo Simba ndio inasababisha wachezaji yake mimi nianze kujua kutasangaja hata mipira. Kane sunguruka hapo kama kwa boma. Kakakuta hiyo golikipa msungu kakafia ufya, kakafia kapa kandani. Ingekuwa ni Diarra pale unaweza kapitisa hiyo mipira hivyo.
Angemfunga tu.
Diarra inaenda kuchukua kiatu, inachukua kiatu ya inaenda kuleta, inaenda tunacheza tunemfunga mtu wapi? Kule kwenye kombe ya sikisho. Tunefunga ile kwenye sikinikisho goli moja kule Maarabu kwa boma yake. Na hajarudisha hiyo goli, na kuna moja ilipigwa kwa Diarra kutoka pale kuja hapa. Ene kamata hapo, inapigwa hapa na hapa na ene kamata. Na wale Waarabu hamna hata moja ambaye inadulishwa ng'o. Lakini hawa wasee mikia kama ni wenyewe wangechapa 10 pale. Wasee mikia wanafungwa hapa Zanzibar na watoto ya ndondo. Na
Sasa yale si mashindano ambayo wanakwambia waenda kutengeneza timu.
Wanatengeneza nini? Makati wanakuja nasifia milioni 70, milioni 70, toa milioni 20 ya refa. Toa milioni ya utoe milioni 2 na laki tano ya Kagere. Kagere ambao ni mpa ya kununua iPhone. Toa milioni 10 ya waganga ya ambao wanatengeneza masingara. Change ambayo imebaki na hela ya kukula na kulala. Kuna kitu hapo.
Hamna yote ambalo
Wanarudi hapa nyeupe. Asafari na sisi ambaye tunachomoa kiwaya ya mapema ya mashindano, tukakuja kwa boma, tukatulia, tunaendelea kula masiwa, tunatengeneza nguvu.
Nyinyi mmeshindwa.
Sisi tunashindwa na nani makati tunaenda kilabu hii ya mashindano ya mataifa, tunaenda kuja na hiyo kikombe hapa. Hii ya mataifa.
Ipi hiyo?
Hii ambayo tunaenda kucheza hapa, tuende robo na tuende
Masai, klabu bingwa nyinyi na kikombe hapa.
Tunaenda, tunakuja hata kama na kikombe ya kahawa, ni kikombe, ni kikombe. Tunafika robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo.
Hata kama ni kikombe.
Hata kama ni kikombe ya kahawa, lakini tunakuja nayo kwa hii nchi hapa.
Simba nao wanakuambia wanataka waingie mpaka warudi na kikombe.
Unajua nikwambie kitu. Furaha ambayo tunaona Ngai enelipa ile nani ile samji ambayo wale wanafanya pale Zanzibar, wale wasea mikia. Singisiwa niniamua kukaa kikao. Na.